Alright. Popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu ni maeneo yapi ambayo niliweza kufika. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nakwambia hapa chini ya video hii, kabla tupate kuendelea zaidi katika visanga na vimbwanga, hakikisha kwamba umesubscribe. Kuna neno subscribe hapa chini ya video hii, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, make sure umesubscribe hapa chini ya video hii. Naam, moja kwa moja basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la Kwale mjini. Kwale mjini kulitokea kisanga ama basi mkutano wa chama cha akina mama mjini hapa ulivurugika, mmoja wao alipomlaumu mwenyekiti wa chama kumsaliti kwa mmewe. Mama huyo alidai kwamba mwenyekiti alifichua shughuli zao kwa mumewe kinyume na kanuni za chama kwa kumwelekeza na kumweleza kiasi cha pesa alizokuwa amewekeza. Swali najiuliza, huyu mama wamefika mahali kwa chama, wamefika mahali wanasema tuna save pesa na mtu asitoboe siri ya mwingine, sawa. Sasa la ajabu ni huyu mama anafikiria labda anajua salary ya mme wake, lakini sasa yeye mwenyewe hataki zake zipate kujulikana. Kwa hivyo ya mme wake anaijua. Hao ni wale wanasema pesa yako, unajua pesa yako ni yetu na yangu ni yangu. Kwa hivyo yeye amekataa, anasema. Kwa hivyo akaenda akaleta mkutano, ulisimama kisa na maana eti wametoboa, mama alitoboa siri kwamba huyu amewekeza pesa ngapi kwa chama. Ai, dunia hii. Haya, wakaribu mkutano hivyo. Ukitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la wapi? Nikavuka mpaka eneo la kule Alupe. Alupe kwa kule Busia, yani Busia. Watu wa Busia. Naam, kule Alupe inasemekana kwamba kuna kalameni mmoja aliyekuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Siku yake ya kuzaliwa ni jamaa ambaye ni wa kule Busia. Alikataa zawadi kutoka kwa mpenzi wake wa zamani akidai huenda ilikuwa imetiwa dawa. Naam, jamaa huyo alikuwa katika mkahawa mmoja akisherekea birthday yake na marafiki kabla ya mhudumu wa hoteli kufika na kifurushi akisema alipewa na kipusa mmoja kwenye lango la hoteli. Baada ya jamaa kukitazama kwa makini, aligundua kwamba kifurushi hicho kilikuwa kimetumwa na mpenzi wake wa zamani. Swali najiuliza, huyu ni mpenzi wako wa zamani, mliachana, sasa mbona tena ndio huyu umerudi pale kwa kutaka kufanya nini? Unampatia zawadi siku yake ya birthday, maana anajua siku ya birthday na akafanya uchunguzi akajua atasherehekea wapi. So mtu mliachana, ako na nia gani huyu ndugu? Kuna uwezekano kwamba anaogopa tu hiyo, kuna uwezekano kwamba hizo zawadi haina kitu, ama pia kuna uwezekano anamjua, anajuana kwa vilemba. Kwa hivyo akaona hapa siwezi chukua hii zawadi. Akiwa ni wewe, mpenzi wako wa zamani mlikosana, mkaachana, mlitofautiana, sasa hizi wamekuletea zawadi, ni nia kutaka mrudiane ama na saizi ume move on. Haya, nijibu, onaje? Tafakari zaidi. Naam, nikitoka kule basi nikavuka, nikasema acha nirudi pwani. Nikatoka kule Busia nikarudi pwani. Kule pwani nikafika eneo la Rabai Kilifi. Rabai Kilifi, vitisho vya jombi mmoja wa hapa kwa mwanadada aliyemtema kwamba angemwendea kwa mganga ziliambulia patupu demu huyo alipomwambia kwamba babu yake amebobea katika uganga, hivyo basi angekiona cha mtema kuni. Kwa hivyo yani demu amefika mahali ameambia jamaa, mimi naona hiyo uhusiano sio ni pale tunaenda, kwa hivyo wacha tu, let us call it a quit, tuachane. Alipomwambia wachane, jamaa kaangalia akamwambia, oh, nataka kuniacha. Mimi nitakwenda, mimi ni by force, la sivyo nitakwenda kwa mganga, utajua hujui. Dada akacheka akamwambia, fanya haraka, enda. Babu yangu, unaona my grandfather, grandfather ndio yule mwenyewe, watu wanakujanga kwake anawafanyia hizo vitu, kwa hivyo enda ufanye, alafu atachukua ile kali zaidi akupatie, kwa hivyo utajua hujui. Hata akiwa wewe mwanaume, in fact afaa ushukuru kwamba at least umeachana na yeye. Shukuru Mungu amekusaidia, kwa sababu labda yeye ndiye anarithi hiyo uganga. Anyway, ni yangu tu, ni katika pita pita. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kaplelach kule na Roy, Kaplelach na Roy, ambapo basi kuna huyu ambapo basi nasemekana kwamba polo mmoja wa hapa alishindwa la kufanya mama mkwe alipomtumia hela ili akome kumsumbua mkewe akidai deni. Duru zinasema kwamba mrembo huyo alimuomba mmewe pesa akiahidi kumrudishia baada ya siku, lakini akakosa kufanya hivyo. Jombi alianza kumdai vikali mkewe mwanadada alipomuomba ampe muda zaidi, lakini jamaa alizidi kumkosesha raha na kutishia kumtimua.
Kwa hivyo basi alipofika, yani kwa sababu nafikiria pesa za familia, si pesa zako mwanaume, si za familia. Kwa hivyo mama alikopa pesa kwako, mke wako akopa pesa. Kwa hivyo basi anaanza kuleta kasheshe kasheshe. Mmoja anasema, mama alisema hivi, nilishangaa mama mkwe aliponitumia hizo dai mke wangu kisha kunitaka nikome kumsumbua bintiye, Polo alisema, kisha akakiri kuwa aliaibika mno. Unadaiaje mke wako pesa ati ulimkopesha? Kwa hiyo basi ikavurugika mpaka mama mkwe sasa ndiye analipa deni la binti yake. Jamaa anasema aliaibika, lakini sasa wewe si ni mke wako, yaani unadai pesa mpaka unatishia kumwacha juu ya pesa ambazo unakopeshaje mke wako pesa? Hii ulimwengu ina mambo, hii ulimwengu ina mambo. Na mkitafakari juu ya hayo, nimalizie eneo la Bamburi Mombasa, kule Mombasa tu nimalizie kule ambapo kuna kilitokea kisanga kilitokea katika hoteli moja mtaani hapa. Dem mmoja, dem mpango wa kando wa buda fulani alipofika na kuvuruga holiday yake na mkewe. Jamaa alifika hapa na mkewe kwa mapumziko ya wiki moja. Hata hivyo, siku ya tatu likizo yao kimada wake alifika na kumlaumu kwa kumwacha bila pesa za kukidhi mahitaji yake. Mke wa jamaa alikasirika na kutisha kuondoka, lakini Buda alimtuliza. Yaani mmeenda pale, angalau mwende mtulie, we na mme wako, we na mke wako. Alafu kimsichana kinatokea kule, kumbe kinaambia mme wako, kinaambia mme wako, wewe huku niacha na pesa za kutumia. Akiangalia kumbe ni mpango wake wa kando. Akiwa ni wewe, huyu mama alitulizwa akatulia, lakini akiwa ni wewe utafanya? Mtu amekuja hapa kumbe ni mpango wa kando wa mume wako, na anasema anataka pesa ya matumizi yako achiwa. Utadu? Aya, tafakari zaidi. Nakwambia ulimwengu huna mambo. Ndio basi pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, na kuambia kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe chini ya video hii. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale. God bless you, subscribe and bye bye.